Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Tumeimba sasa hivi, ataniita nami nitamwitikia, nitamwokoa na kumtukuza, kwa siku nyingi nitamshibisha. Ndiye Mungu wetu anayesema maneno haya katika Zaburi hiyo ya 91 aya 15 mpaka ya 16. Ataniita, yani mimi na wewe, katika Jumapili hii ya kwanza ya Kwaresma mwaka huu, mwaka A, tunaenda kwake Mwenyezi Mungu, tunaita, tunalia, tunasali, naye anaahidi kwamba atatusikiliza. Kwa hivi karibuni sana ndugu zangu wapendwa, katika adhimisho la misa hii takatifu, tukimshukuru Mungu kwa usikivu wake na huruma yake kwa watoto wake. Na ndivyo ilivyo kwa wiki yetu hii ya neema ambayo tumeichagua na tunaendelea nayo. Yeye mwenyewe ametega sikio na anatusikia. Basi kwa furaha tumkaribie na tuwe tayari kuweka nafsi zetu mbele yake, familia zetu na jumuiya zetu, na zaidi kanisa lake lote, ili sisi tuweze kupona kwa nguvu na uweza wake. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, Mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Neno la Bwana. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Uturehemu, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. Uturehemu, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. E Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Basi tena, kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Neno la Bwana.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Neno la Bwana.
Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili takatifu iliyotangazwa. Amen. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sasa mimi niseme hivi, ndugu zangu wapendwa, imempendeza Mwenyezi Mungu, imempendeza Baba yetu wa mbinguni kwamba sisi tuwe makao yake. Kwa hivi anatuambia kwa maneno matakatifu yanayotokana na barua iliyoandikwa na Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 3, anatuambia, je, hamfahamu kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hilo linanigusa hata nikisimama hapa mbele yenu. Naona inampendeza Mwenyezi Mungu kwamba kila mmoja wetu aliyekuja hapa na ambaye yuko mbele ya Bwana na mbele ya madhabahu yake, kila mmoja wetu ni maskani ya Mungu. Mungu anakaa ndani yake. Tunaweza kuwaona watu wote jinsi walivyo, hata huyu aliyeketi hapa pembeni yangu tukafikiri ni mmojawapo kati ya ndugu tu, haidhuru. Lakini kwake Mwenyezi Mungu, hapa tulipo, uwepo wake uko ndani ya kila mmoja wetu na kati yetu sisi sote. Kwa hivi nasema inampendeza, maana kwa namna hiyo tunaweza kumwambia Mwenyezi asante, asante. Kumbe unatupenda hivi, kumbe unatupenda jinsi tulivyo. Ndio maana umetukusanya hata katika wiki hii, yani wiki ya neema, na tukiwa mbele yako siku ya Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma, tunaweza kusema asante kwa moyo wetu wote na kukuambia basi, nena maneno yako, sisi tuko tayari kukusikiliza. Ndugu zangu wapendwa, hebu kila mmoja katika nafsi yake, haidhuru uwe nani, aliyetoka nyumbani, aliyesafiri, hata kwa mguu, hata kwa bodaboda, hata kwa kitu gani, hatua ulizopiga mpaka ulipofika hapa kanisani, hebu mwambie huyu Mungu aliyeko ndani yako, mwambie unanipenda na kushukuru. Na kwa vile unanipenda hivi, tazama niko tayari kusikia ujumbe unaotaka kunipatia kwa siku ya leo.
Nami nasema Mungu abariki ujumbe huu uweze kumgusa kila mtu, na kila mtu afundishwe na huyu Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu na ambaye anaongea nasi usiku na mchana, hata bila kujua na hata bila kujitambua. Ni hapa ambapo neema zote na baraka za Mungu zinatuteremkia, kwa maana anatupenda kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Naam, na iwe hivyo, sio tu kwa leo, wala sio tu kwa kipindi cha Kwaresma, na iwe hivyo kwa maisha yetu yote. Baba wa mbinguni, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Umemtuma mwanao Yesu kuwafundisha watu wako, naye akatuachia kanisa ambalo ni mwili wake. Yeye Kristo aliyefufuka ndiye aliyepanga taratibu hizi ambazo mama kanisa anaziendeleza. Ndiyo kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba, kipindi cha Kwaresma kinachotuandaa kabisa katika imani yetu katika Kristo mfufuka. Wakristo wa kwanza walijaribu kabisa kuadhimisha ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, na waliona ni muhimu kila Jumapili, na mpaka leo mama kanisa ndivyo alivyopanga maadhimisho ya ufufuko, kushangilia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ameshinda dhambi na ameshinda kifo, na kwa sababu yake sisi tu hai. Na hata maisha hapa ya hapa duniani ni safari tu ya kuelekea katika uzima unaodumu, ndio uzima wa milele. Ndiye huyu mama kanisa aliyepanga taratibu ya kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma ni matayarisho tu ya Pasaka. Kwa kweli Pasaka inaanzia Jumatano ya Majivu na inakamilika adhimisho lake Pentekoste, siku 40 kabla ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, halafu siku 50 baadaye za adhimisho. Kwa hivyo adhimisho hili la Pasaka lina siku 90, siku 40 za kujiandaa na siku 50 za kusherehekea kama vile ni siku moja ule ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi cha Kwaresma, Mama Kanisa ndiye Kristo mfufuka anapanga mada mbalimbali za kikatekesi ambazo zinatufaa. Na kwa Jumapili hii ya kwanza ya Kwaresma, mada anayotupatia Mama Kanisa ndiye Kristo mfufuka, mada yake ni kuhusu kishawishi. Haongei lingine. Ametupangia vizuri. Kwenye somo la kwanza tunaona jinsi wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walivyoshindwa kwa sababu ya kishawishi. Ndio sisi pia kishawishi kimetupeleka mara nyingine tukashindwa na tukaanguka. Lakini neno la msingi, usiangalie ulipoanguka. Angalia kikwazo kilichokufanya ukajikwaa ukaanguka. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunaenda misa, ni mbali, unakimbia, kumbe majani yamefungamana njiani, Jikwaa pale, unaanguka kule, unasikitika. Badala ya kuangalia kilichokufanya ujikwae, unazunguka zunguka, unasema putura langu limechafuka, sasa nitaingiaje kanisani? Badala ya kuangalia kile kilichokufanya uanguke, tunaweza tukaangalia na kulalamika juu ya pale tulipoangukia. Hapo kama hatukizuii kile kikwazo, kesho yake ukija na kumbuka, unajikwaa tena, unaanguka. Kwa hivyo tunaangalia, na mama kanisa ndiye Yesu Kristo mfufuka anatuambia, endapo matatizo yamekupata kama ya yule mama Eva, mama yetu, usiangalie pale ulipoangukia, usianze kulaumu matope uliokalia, usianze kulaumu mvua zilizonyesha mpaka ukateleza. Jiulize, ni kitu gani kilichonifanya nijikwae? Kishawishi. Mama Eva na baba Adamu walijikwaa, na kwa sababu walijikwaa walianguka sawa sawa kwa aibu isiyoelezeka. Ni somo la kwanza tu. Msianze kuangalia kwamba ilikuwa hivyo hivyo. Maelezo ya kibiblia hayaelezi kama vile mtu anaandika habari ya gazeti. Tunaelezwa somo muhimu sana. Kwa nini watu wanaanguka? Ni kwa sababu ya kusogelea sogelea vishawishi. Ndugu zangu, niwaambieni, inawezekana mtu kwa tabia yake ni mnywaji, analewa hovyo na anajaribu kusimama inashindikana, na tuko wengi. Inawezekana mwingine mambo ya nyumba ndogo ndogo, shauri ya tamaa, tunahangaika, tunashindwa. Kuna mwingine asipoiba kidogo kwa kweli, hana raha, wizi. Hata akiona kitu cha mtu kimekaa pembeni, anakitamani na anatafuta mbinu ya kusema kwa kweli hili siwezi kuliacha. Tajiri mmoja, magari mengi, mabasi na nini, akakuta maskini wa watu wamefunga kondoo wake mzuri kweli hapo barabarani anakula majani. Akapita hapo akasema, jamani, mtieni huyu kondoo kwenye pickup yangu. Alipowekwa hapo, baadaye yule mwenye kikondoo anaenda anamwambia, mzee, nimeambiwa wewe umechukua kondoo wangu. Anamwambia yupi? Alafu anamwambia ehe, na amemfunga hapo, anamuona. Anamwambia yupi? Anamwambia huyo. Anamuuliza uliweka wapi? Anambia nilifunga barabarani yale majani. Akamwambia huyu kondoo ni laki ngapi? Akamwambia ningeuza kwa 500,000. Ni kondoo likubwa kweli kweli. Ambia mjinga la mwisho wewe, unachukua 500,000 unafunga barabarani, imeshapotea basi. Akampiga na teke. Yaani unaona basi viburi vinavyoweza kuingia ndani yetu kwa sababu ya vishawishi. Tusianze kuongea habari za nyoka kwamba eti kamdanganya huyu. Tusianze kuongea habari ya hilo tunda eti liko katikati sijui nini. Watu wanaongea juu ya dhambi za uzinzi na vitu kama hivi. Sio hiyo. Kishawishi.
Tunafahamu ndugu zangu, ninyi nyote mnaelewa jamani, na mimi pia. Tunaifahamu milango ya maarifa. Macho yetu yanaona mengi. Kuna masikio, sio mlango wa maarifa, tunasikia mengi. Kuna pua hili bwana, hii pua inanusa mambo mengi, ni nne hiyo. Alafu kuna ulimi huu unaonja sawa sawa. Alafu ya tano kugusa tu. Sasa niwaambieni jamani, tunapoangalia vishawishi na jinsi mtu mmoja alivyotamani kabisa kujishinda katika kishawishi, mambo yakawa ni mazito. Mwishoni akapata mfano, akaanza kuwaeleza wenzake jinsi ilivyo vigumu kushinda kishawishi. Na tunasema kishawishi ni majaribu tu. Ukikubali ndio mbaya, ukikataa ni jambo jema. Sasa huyu akaeleza, wakati fulani mnyama mmoja ambaye mimi simpendi, sijui wengine wanampenda, mnamfahamu fisi. Fisi namchukia, kazi yake kula mizoga. Wale wanaoangalia hifadhi huko wanampenda, wanamuita Bwana Afya, manake atakapokufa mnyama popote yeye atasafisha. Fisi akaona anachukiwa sana kwa sababu ya tabia yake ya kula mizoga. Basi akaamua, na mimi nataka niwe kama wanyama wengine, nipendwe na wenzangu. Akaamua kwamba aende akaombe ushauri kwa mwanadamu. Mwanadamu akampa ushauri, akamwambia, kaa mbali na mzoga, popote we kaa mbali kabisa. Akajaribu siku ya kwanza amekaa mbali, siku ya pili hajisikii sikii. Akarudi akamuuliza mwanadamu, hivi nikienda nikachungulia tu hivi ule mzoga ni vibaya? Mwanadamu akamwambia hamna shida, chungulia tu. Akaenda akachungulia. Alipochungulia na kuona, hamu zikaanza huku ndani. Akaona afadhali arudi aombe ushauri kwa mwanadamu. Akaenda akamwambia, je, nikiuzungukia tu, nikienda pale nikazunguka hivi na kuutazama lakini sikula, ni mbaya? Akamwambia hiyo haina tabu, fanya tu. Fisi huyo anazunguka anaangalia, anazunguka anasogea anaangalia, anazunguka. Alafu mwishoni akaona inakuwa shida zaidi. Akarudi kwa mwanadamu kuomba ushauri. Jamani, nataka kuepukana na hii tabia ya kula mizoga. Je, ni kuunusa tu hivi, nayo hiyo ni mbaya? Yule mwanadamu akamwambia, kunusa si kitu, mradi usile. Fisi akaenda akatazama, akazunguka, akanusa, hakuweza kuvumilia, akaingia akala, akaendelea na tabia yake mpaka leo. Jamani, sisi tunaotamani kutambua ubaya wa vishawishi, tunapewa pia namna ya kuepa vishawishi. Kaa mbali na nafasi za dhambi. Inawezekana maisha yetu, labda uko kwenye nyumba ndogo, au labda mimi nina uhusiano usioenda, Na dhambi hizo zinaniumiza, inanibidi niwe mbali, nijitenge. Tuamue kujitenga na nafasi za dhambi. Sisi ni dhaifu. Mtu mwingine anasema sitakunywa, lakini naenda niongee na marafiki zangu tunaokunywa nao, mimi sitakunywa. Anaenda anaketi pale, baada ya muda wenzake anaona wanavyoongea, mwishoni wanamwambia mzee, kidogo tu. Kachupa kamoja jamani, huyo tayari ameshaingia. Ndugu zangu, tuangalie. Kuna mengine mengi ambayo naweza niyaseme, lakini kila mmoja anajua nafasi yake. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayetufundisha sasa namna ya kuepa kishawishi. Lakini kabla ya kusema hilo ambalo liko kwenye Injili ya leo, kama tulivyosikia katika Mathayo, hebu tumsikilize na tumkumbuke Mtakatifu Paulo anavyosema katika sura ile ya 5 kwa barua yake kwa Waroma, anatuambia vizuri sana. Joto la dhambi ni mafadhaiko na mahangaiko. Kwa dhambi ya baba yetu, kwa dhambi ya mama yetu, wale wa vizaa wazazi wetu wa kwanza, tumeota joto la jiwe la dhambi. Wao dhambi waliona imewadhalilisha kiasi ambacho haieleweki. Maana yake ni kama tuko hapa, dhambi ni kwamba hawakujua kwamba wako uchi, bwana na bibi. Ni kama sisi tungekuwa hapa bila nguo, kila mmoja hajui wala hana wasiwasi, lakini dhambi imewadhalilisha, wakajiona wako uchi kabisa, na wakaanza kukimbia na kumkimbia Mungu, japo Mungu yuko kati yao. Anakuja anaita Adamu, embe yuko huko amejificha. Adamu, uko wapi? Hamwambii umetenda nini, anamwambia wewe uko wapi? Mbona niko ndani yako na kuja kufurahi nawe pamoja. Asema nimejificha. Kwa nini? Nimeona niko uchi. Nani alikuambia habari hiyo? Huyu mwanamke. Tayari fujo zinaanza. Huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke anaulizwa ni hili linyoka ili uliloliumba. Linyoka haliwezi kujibu. Sasa ndivyo ilivyo na sisi tunaambiwa, Paulo alipoona hivyo amesema dhambi kwa mtu mmoja, dhambi imeingia ulimwenguni na madhara yake tumeyapata. Lakini furahi, furahi, Mungu anatupenda hakika. Ndugu yangu furahi. Lakini kwa mtu mmoja Yesu, Adamu wa pili, dhambi ikapigwa teke, tukapata nafuu, tukapona. Yeye anayetuelewa. Na ndivyo hata tunasema alishawishiwa kama sisi, isipokuwa hakutenda dhambi. Unataka kuondokana na vishawishi, ni huyu Yesu peke yake. Yeye anatuonesha namna ya kupambana na kupambana naye bila kujali, sio kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa uwezesho wa Roho wake Mtakatifu. Tunaweza kutoka katika dhambi na kuinuka na kuingia katika maisha yaliyo mazuri. Mimi ningelikuwa wewe, ningemwambia Yesu asante. Ninamwona pale msalabani anasema usijali, Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 mpaka ya 30, anasema njooni kwangu enyi nyote, nyinyi nyote mnaoelemewa na mizigo na mavishawishi ya kila aina, njooni kwangu nyinyi mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni mwalimu wetu Kristo. Yeye ndiye anasema kwa neema yake kila kitu kimewezekana. Yale yaliyokuwa mabaya yaliyokuja kwa sababu ya dhambi ya asili yamebomolewa, na neema ya Mungu inawafikia watu wake na kuwapa tumaini na kuambia kabisa, Mungu wetu anatupenda, tena Mungu wetu anatusamehe. Yeye hajali madhambi yetu, ameyabomoa madhambi hayo kwa sababu anatupenda. Yesu hachukii mdhambi, anachukia dhambi. Kwa hivyo anazibomoa. Anasema njooni kwangu, twende kwake. Basi kipindi hiki cha Kwaresma ni somo la pili, barua ya Mtume Paulo kwa Waroma sura ya 5. Utakuta katika aya ile ya 5, sura ya 5, anasema upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu naye Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ndugu zangu, sipayuki kwa sababu ya kupayuka. Nimeambiwa niliseme hilo katika nafsi yangu kwa sababu Mungu anawapenda mno, hasa wale wanaokata tamaa kwamba madhambi yao ni makubwa mno na Mungu hawezi kuyasamehe. Neema yake ni ya ajabu. Kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo amefuta dhambi zetu zote, na yeye anatupa neema na baraka na uwezesho wa kutembea katika njia yake. Hilo ni somo la pili tu nimegusia, lakini nikimwona Kristo ananiambia usiogope, hata kama wewe ni mdhambi. Kuna dhambi gani inamwogopesha Yesu? Hamna dhambi inayomwogopesha Yesu. Mtakatifu Toma katika mafundisho yake, Toma wa Aquino anasema tone moja tu la damu yako linaweza kuosha ulimwengu mzima. Ninakuwa nina matatizo, mganga wangu yupo, nimefuata nini huko kukanyaga mafuta? Sio ujinga. Ungeteleza hata ukavunja na miguu yote, utasema nini? Mafuta si ya kukanyaga, mafuta ni ya kujipaka, mafuta ni ya kula ili tupate afya. Kristo amekuja na anatuambia katika Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya 10b, nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ndugu zangu wapendwa, somo la pili tu nimegusa, neema imeshinda dhambi, imefukia dhambi. Upendo wa Mungu umefuta kila kitu ambacho hakiendi. Naye Mwenyezi Mungu anakukaribisha hapa madhabahuni pake ili upokee baraka yake, upokee kusamehewa kwake na upeleke baraka hiyo nyumbani kwako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa bwana wako, kwa majirani, uonje upendo wa Mungu. Ukikuta watu wameimba tu, hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Ya pili ni hii: Yesu amepita katika kushawishiwa, katika kutaka ishara. Wengi wetu wanasema nitakuamini kwamba wewe ni Yesu, nitakuamini kwamba wewe ni Mungu, babu yangu akipona tena haraka. Leo nimesikia misa imeombwa, mmoja naomba babu yake apone haraka. Ndivyo ilivyoandikwa, haraka. Yaani unampangia hata Mungu kwamba asipofanya hiyo tena haraka kwako sio Mungu. Na Yesu alipochukuliwa sasa hekaluni, akawekwa juu, akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, aliwekwa kwenye mnara, jitupe chini. Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ni kishawishi cha pili. Ya kwanza ni mali, mali, nyumba, magari, nini. Hata kwenye makongamano mengine ya maombi, haidhuru ya aina gani, unasikia gari lako hilo, muonesha mfano, nikaingia nikafanya hivi, angalia shangingi yangu hiyo, angalia nikafanya hivi, angalia nikapata mke, angalia nikapata nini. Hayo tu, ni hayo tu, sio hiyo. Maisha yetu yanaenda mpaka huko. Alafu ya tatu na ya mwisho, jamani, muangalie sana. Anapelekwa mlima mrefu. Ni maisha yake Yesu, sio kwamba alipelekwa, ni anatuonesha sisi aina ya kishawishi. Eti mali zote hizo ni zangu, Ibilisi anasema, shetani, nisujudie, uniabudu na nitakupa yote, hiyo ni mali yako. Kishawishi dhidi ya mamlaka. Watu tunapenda mamlaka, maana tunakuwa na uwezo. Tunapokuwa wakubwa, tunaweza kuchukua fedha tunavyotaka, tunaweza kuchukua gari na kwenda kufanya chochote, hakuna wa kutuuliza. Hata mara nyingi nafikiria na mimi nasema, mimi askofu nikitaka kusafiri, kama nina nia ambayo si nzuri, hakuna atakayeniuliza, namwambia dereva achukua gari twende. Mimi mlei, mimi padre, naweza nikafanya. Ni vishawishi. Mfano mkubwa kwetu Tanzania wa mtu aliyeshinda vishawishi vya mali, nasema hata kama mtu atanitupia jiwe anipige, hilo nitashuhudia, ni Mwalimu Julius Nyerere. Mungu ambariki aliko. Na yeye ni mfano wa mtu ambaye amejua namna ya kutumia mamlaka yake, hakujilimbikizia chochote. Hata alipokufa wamekuta kwenye mfuko wake Biblia tu na kaunda suti moja, hakuna kingine. Huyu ambaye angeweza kujilimbikizia mali zote za Tanzania hakuwa na kitu, ila alijua haki ya Watanzania. Si lazima watakatifu watangazwe kwanza. Huyu ni mmoja wapo wa mfano wa kuigwa katika kishawishi hiki cha kujitakia mali, mamlaka na pawa na nini na vitu vyote. Sisi nasi tunapokuwa na mfano kama huu na watakatifu wengine walioko, wengine wamekufa, wengine hawajafa, watu ambao wana haki, wanawatetea watu. Imeandikwa utamsujudia Mungu peke yake. Maana yeye ndiye aliye mwanzo na mwisho. Basi ndugu zangu, Nikamilishe kwa kusema kinachotakiwa kwetu kwa kweli ni kupambana na nafasi za dhambi. Tukiangalia maeneo hayo Yesu anayotuonesha, kwanza tuangalie habari ya mali, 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 mali. Ni kipi kinatangulia? Neno la Mungu na mapenzi ya Mungu na mali. Alafu tuangalie tunamwamini Mungu kwamba ana mpango nasi na kwamba atatekeleza anavyoona inafaa kwetu, kuliko kumjaribu na kusema kama ni yeye nitamfuata akinitendea muujiza. Na la tatu na la mwisho ni hili, ambapo kwa kweli tunapaswa kunyenyekea. Na Wafilipi, Paulo tena katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 2, kwa kweli aya ya 3 na ni aya ya 5 anasema muwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Kristo Yesu. Ni msimamo lakini ni mradi, kwamba yeye tangu mwanzo alikuwa Mungu, lakini hakung'ang'ania kwamba kule kuwa Mungu ni kitu cha kushikilia kwa nguvu. Alijinyenyekesha akawa mtii mpaka kufa, hata kufa msalabani, na kwa sababu hiyo ametuokoa. Ndugu yangu, tumwambie Kristo asante kwa neno lako. Utuwezeshe basi kila mmoja wetu asizungukie mzoga wake kama yule fisi, bali tukae mbali na nafasi za dhambi, na tuombe Kristo atushike mkono tuweze kupita salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, ali mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amin. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi, yeye mwenyewe asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu, ulishawishiwa kutumia nguvu ya kimungu kwa ubinafsi. Utufungue macho yetu ili tutambue kwamba hatuishi kwa mambo ya dunia tu, ila kwa baraka za Mungu Baba. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, ulishawishiwa kuchagua njia ya siasa ili kutukomboa. Utufundishe kutambua kwamba ufalme wa Mungu si ufalme wa kupigania mamlaka na madaraka, bali ni kutimiza amri zako. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, ulishawishiwa kutegemea umungu wako ili kujionyesha kama mkubwa. Utusaidie tutambue kwamba imani yetu inatufundisha kuvumilia shida za duniani ili kustahili tuzo ya mbinguni. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, ulimpinga mshawishi kwa imani imara kabisa. Utuimarishe kwa nguvu ya imani ili tuweze kushinda vishawishi tunavyokumbana navyo, hasa tamaa ya madaraka na mali. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, ulisema kwamba hakuna mtu atakayeshawishiwa kupita nguvu zake. Utusaidie tunapokuwa katika hatari za vishawishi na utuimarishe kwa nguvu yako tuvishinde. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. Ee Mungu, wewe uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako na utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Fanye tustahili kukutolea inavyofaa vipaji hivi vinavyotusaidia kuadhimisha mwanzo wa kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresma kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa siku 40 alijinyima chakula cha kidunia, akaonesha namna hiyo ya kufanya kitubio. Yeye kwa kupindua hila zote za nyoka wa kale, alitufundisha kushinda chachu ya uovu, ili kwa kuadhimisha fumbo la Pasaka kwa mioyo inayostahili, hatima yetu ifikie Pasaka ya Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Henry Mchamungu na Stefano Msomba, maaskofu wasaidizi, na askofu mkuu mstaafu Josephat Lebulu aliyopo hapa, na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amen. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, Uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amin. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Udhaifu wangu nikakimbilia uzuri katika viumbe ulivyovifanya wewe.
Ulikuwa nami ila mimi sikuwa nawe. Vitu ulivyoviumba vimenitenga nawe. Umeniita, umepiga kelele, umepenya uziwi wangu, umeniangazia mbele, ukaniondolea kutokuona kwangu. Nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, Ee Bwana. Nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako.
Roho zetu uliziumba zifurahie uzuri wako, hivyo hazitatulia popote, hazitatulia popote hadi zifike kwako.
Nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, Ee Bwana. Nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako.
Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwezi uliobondeka kamwe hata kukucha.
Chafu wa moshi mzito, ala uzima, kadhalika mwanzi uliobondeka kamwe hata uvunja. Milele yote
Kuhamasisha tumaini na kuyatia nguvu mapendo. Tunakuomba tujifunze kumtamani yeye aliye mkate hai na wa kweli, na tuweze kuishi kwa kila neno litokalo kinywani mwako. Tuombe. E Bwana, tunakuomba baraka yako iwashukie kwa wingi watu wako, ili palipo na taabu matumaini yaongezeke, palipo na kishawishi nguvu ithibitishwe, na wajaliwe wokovu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kama basi mnavyojua, Baba Askofu yuko hapa kwa ajili ya wiki hii ya neema ambayo inaendelea, ambayo imeanza tarehe 22 mwezi huu wa pili, na wiki hii itaisha Dominika ya wiki ijayo. Kwa hiyo tunaomba sana tuweze kushiriki wote kwenye wiki hii ya neema. Ni kila siku kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12. Tunaomba sana Wakristo wenzangu tuweze kushiriki kwenye wiki hii ya neema, tuweze kujichotea baraka. Leo ni Dominika ya kwanza ya Kwaresma mwaka A wa kanisa. Dominika ijayo itakuwa ni Dominika ya pili ya Kwaresma na ni Dominika ya kwanza ya zaka ya kiparokia. Kwa hiyo tunaomba sana tujiandae kwa ajili ya matoleo yetu. Tunazishukuru jumuiya ambazo zimefanya usafi na kusimamia Dominika hii ya leo. Wiki ijayo, Dominika ijayo itakuwa jumuiya ya Mtakatifu Boniface watasimamia misa ya kwanza, jumuiya ya Mtakatifu Alberto Mkuu watasimamia misa ya pili, na jumuiya ya Mtakatifu Pius wa tano watasimamia misa ya tatu. Hakutakuwa na misa ya jioni wala hakutakuwa na Sunday school kwa sababu wote tuko kwenye wiki ya neema. Tunaomba jumuiya hizi wafike Jumamosi saa 9 alasiri kwa ajili ya usafi. Na naomba tuwapongeze sana jumuiya ambayo imesimamia ibada hii kwa matoleo yaliyonona. Leo pia Sunday school haitakuwepo kwa sababu ya wiki ya neema ambayo inaendelea. Tarehe Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 3 ya mwezi kutakuwa na maabudio hapa parokiani kuanzia saa 3 asubuhi, wote mnaalikwa. Tunawashukuru wagonjwa na wale wote ambao waliwaleta wagonjwa kwenye ile misa ya wagonjwa jana. Zaidi sana tunawashukuru WAWATA, VIWAWA, Moyo Mtakatifu wa Yesu, kamati ya afya, viongozi wa kanda na vigango, kwaya na wote walioshiriki jana kuhakikisha kwamba shughuli ile ibada ile inafanikiwa kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Mbarikiwe sana. Leo katika misa ya tatu kutakuwa na uteuzi wa wakatekumeni, na Dominika ya tarehe 12 mwezi wa tatu ni takaso la kwanza. Kila Ijumaa kutakuwa na njia ya msalaba kuanzia saa 10:30, na Ijumaa ya wiki hii ibada itaongozwa na Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Lebulu. Kwa hiyo wote tunakaribishwa tuweze kushiriki. Matembezi ya msalaba, kila baada ya njia ya msalaba kanda zitakuwa zinachukua msalaba kwa ajili ya kutembeza kwenye jumuiya na kurudisha Alhamisi ya wiki inayofuata, pamoja na matoleo yatakayokusanywa wakati wa matembezi. Ijumaa hii kanda zitakazochukua msalaba ni kama ifuatavyo: Watakatifu mashahidi wa Uganda, watakatifu wa Fiadini, watakatifu wa Francisco, Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, Mtakatifu Agustino wa Hippo, Mtakatifu Elias na wenzake na watakatifu wote. Misa za wiki ni kama kawaida. Jumatano kuna ile misa ya uwaka kwa ajili ya kumwenzi Mtakatifu Yosefu, na wote tunaalikwa. Vile vile kila Alhamisi saa 10:30 jioni kuna ibada ya misa na pia kutakuwa na maabudio. Vile vile mnakumbushwa kwamba kila siku asubuhi kuna misa pamoja na masifu yanaanza saa 11:50 alfajiri. Tunaomba sana tukipata muda tuweze kuhudhuria na tujitahidi kuweza kupata muda tuweze kupata baraka katika ibada hii ya misa. Matoleo ya Dominika iliyopita, matoleo ya kwanza kwa misa zote nne yalikuwa ni 3,162,900. Matoleo ya pili kwa misa zote yalikuwa ni 1,396,800. Jumla kuu ni 4,559,700. Shukrani kwa Mungu, wiki hii tumepokea shukrani zifuatazo. Wazazi wa watoto wa kwanza waliopata ubatizo tarehe 19 mwezi wa pili wanamshukuru Mungu kwa watoto wao kupata sakramenti hiyo, wametoa shilingi 100,000. Mwalimu mmoja anamshukuru Mungu kwa wanafunzi wake kufaulu vizuri somo lake, Anamuomba Mungu amjalie hekima zaidi ili aweze kufundishwa vyema wanafunzi wengine na kupata ufaulu. Ametoa shilingi 85,000 na amezielekeza kwa watoto yatima. Audifasi Mosha anamshukuru Mungu kwa mke wake kujifungua mtoto akiwa na afya njema ya mwili na roho. Ametoa shilingi 20,000. Familia ya William Chale wanamshukuru Mungu kwa mema anayowatendea katika maisha yao, ametoa shilingi 100,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kufikisha miaka kadhaa ya kuzaliwa na anaomba uponyaji kwa magonjwa yanayomsumbua na Mungu ampe maisha marefu yenye wingi wa neema na baraka. Ametoa shilingi 100,000 na ameielekeza kwa wahitaji. Jumla wiki hii tumepokea shilingi 405,000. Tunamshukuru Mungu kwa matoleo haya. Waumini wote mnakumbushwa kwamba wiki ya neema nimeshaitangaza inaendelea hapa parokiani, kwa hiyo tunaomba sana tuhudhurie kila siku saa 8 mchana. WAWATA wanatangaziwa kwamba wamama wote mara baada ya misa hii ya pili kutakuwa na kikao kifupi eneo la container. Kwa hiyo wamama ambao mko katika ibada hii mnaomba muhudhurie, msikose. Viwawa wanatangaziwa kwamba tarehe 26 mwezi huu wa pili baada ya misa ya tatu kutakuwa na mkutano wa vijana wote wa parokia. Vijana wote mnaomba muhudhurie mkutano huo bila kukosa. Pia vijana mnatangaziwa kwamba kutakuwa na hija ya kijimbo itakayofanyika Boko tarehe 11 mwezi wa tatu. Gharama ya ushiriki kwa kila kijana ni shilingi 7,000 kwa ajili ya usafiri wa kwenda na kurudi. Tunaomba sana wazazi tuwawezeshe vijana waweze kushiriki kwenye hii hija. UWAKA wanakumbushwa kwamba watakuwa na mkutano wao mkuu Dominika ijayo ya tarehe 5 mwezi wa tatu mara baada ya misa ya pili. Wahusika ni viongozi wote wa UWAKA ngazi ya kanda na parokia. Misa za somo ya jumuiya. Jumuiya Mtakatifu Kasmir wataadhimisha somo ya jumuiya yao Jumamosi tarehe 4 mwezi wa tatu saa 10 jioni. Pia jumuiya tunakumbushwa kutambua siku za somo ya jumuiya zetu na tulete taarifa kwa baba paroko mapema ili aweze kutupangia ratiba ya misa katika jumuiya zetu. Kama tunavyojua, Kwaresma ni mwezi wa kusaidia wahitaji. Hivyo kiparokia tumetenga Dominika ya tatu ya Kwaresma ambayo itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa tatu. Dominika hii itakuwa ni maalumu kwa ajili ya matoleo ya wahitaji. Kwa hiyo tunaomba siku hiyo tuje na vifaa mbalimbali, una nguo, una vyakula, una fedha. Tutakuwa na mchango wa tatu kwa ajili ya wahitaji Dominika hiyo. Lakini kwa wale ambao wanapenda kutoa matoleo yao mapema, basi matoleo ya vitu kama nilivyosema, una nguo, una chakula au chochote, tunaomba upeleke ofisi ya sister. Lakini kama una fedha, tunaomba uweke kwenye masanduku ya kusaidia wahitaji ambayo yako kwenye milango ya kuingia kanisani. Kama tunavyokumbuka, tulitangaza mwaka jana, tuna masanduku yale ya sadaka ambayo yako kwenye groto na chepo. Tuliyafungua mwaka jana tukapata shilingi milioni 3 na hizi zilielekezwa kwenye maendeleo ya kigango cha manabii. Basi wiki hii pia tumefungua masanduku hayo na tumepata shilingi milioni 6 na zimeelekezwa katika shughuli za maendeleo ya kigango cha Mwenye Heri Rafaeli. Tunakumbushwa kuhusu bahasha za uinjilishaji kwenye yale mashirika ya kipapa. Kuna jumuiya ambazo hazijachukua, tunaomba kama hujachukua uchukue na muweze kurejesha, na wale ambao walichukua bahasha tunaomba pia tuweze kuzirejesha bahasha hizi. Matangazo ya ndoa mara ya tatu, tunaomba tusome kwenye ubao wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nami nina matangazo machache. La kwanza ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya baba askofu wetu mstaafu ambaye yuko nasi katika parokia yetu, kwa mang'amuzi yake mazuri, mahubiri yake mazuri. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia nguvu, neema na baraka, aendelee kutuimarisha sisi ndugu zake. Baba, asante sana.
Na la pili ni kwenu ninyi. Nawashukuru sana ninyi waamini wa parokia hii ya Kinyerezi. Jana tulikuwa na misa ya wagonjwa hapa na walifika kutoka sehemu mbalimbali kwenye jumuiya zetu, na kwa kweli niliona tabasamu katika nyuso zao, walifurahi kweli kusali hapa. Na baada ya misa kulikuwa na chai ya pamoja, wakafurahi zaidi. Na baada ya chai wakapata vipaji kidogo vya kupeleka nyumbani ambavyo ninyi mliwezesha. Kwa niaba yao nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Na hivyo tunatimiza ile nguzo mojawapo ya Kwaresma. Kuna nguzo tatu. Kuna nguzo ya sala, kuna nguzo ya kufunga na nguzo ya majitoleo kwa wahitaji. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo hivyo kwa ajili ya watu wengine ambao tunawafahamu ni wahitaji. Tuwatolee majitoleo mbalimbali kipindi hiki cha Kwaresma. Na tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sisi ambao tunatoa kwa moyo na kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lake. Vile vile kumekuwa na mabadiliko kidogo katika safu ya uongozi ya vyama mbalimbali vya kitume parokiani. Kwenye kwaya ya vijana nafasi ya mwenyekiti ilikuwa wazi na ndugu Matias Buhongo amejaza nafasi hiyo kama mwenyekiti wa kwaya ya vijana. Katibu wake atakuwa ni Karen King'ota na katibu msaidizi ni ndugu Dennis Msuha. Vile vile katika WAWATA, chama cha WAWATA, ndugu Fina Moshi aliyekuwa katibu msaidizi amekuwa katibu wa WAWATA, na ndugu Evelyn Kihula ameteuliwa kuwa katibu msaidizi. Na yule aliyekuwa katibu amepata udhuru kidogo, kwa hivyo atashindwa kuendelea na majukumu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa tupokee baraka ya Mungu Mwenyezi.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.